Siku kama ya leo miaka 30 iliyopita, wakati mimi na wewe tukiwa tufurahia dunia yetu, mji wa Srebrenica ulikuwa ukivuja damu. Zaidi ya Waislamu 8,000 waliuawa. Kipi kilikuwa chanzo cha mauaji haya? Hapo zamani palikuwa na nchi iliyowahi Yugoslavia. Bosnia na Herzegovina, Croatia, Kosovo, Montenegro, Macedonia ya Kaskazini, Serbia na Slovenia zilikuwa ni sehemu ya Yugoslavia. Mnamo mwaka 1992, nchi ya Bosnia na Herzegovina zilijitangazia uhuru na kujitenga na nchi ya Yugoslavia. Kitendo hiki hakikufurahiwa na nchi ya Serbia na kupelekea vita kubwa ya miaka 4. Lengo kuu la vita hii ilikuwa ni kutengeneza Greater Serbia. Hii ilikuwa ni vita ya kuongeza eneo na Serbia. Katika vita hii wahanga wakubwa walikuwa ni Waislamu waliokimbia maeneo yao na kwenda weka kambi katika mji mdogo wa Srebrenica. Srebrenica ni wapi? Huu ni mji mdogo uliopo mashariki mwa nchi ya Bosnia na Herzegovina. Nchi ya Bosnia na Herzegovina kwa sasa inapakana na Serbia, Croatia na Montenegro. Nini hasa kilitokea katika mji huu wa Srebrenica? Maelfu ya raia wa Kiislamu wa Bosnia walikimbia vijiji na maeneo yao ili wasishambuliwe na vikosi vya Bosnia Serbia katika vita ya Yugoslavia na kwenda weka kambi katika mji huu. Mara nyingi eneo hili lilikuwa likizungukwa na vikosi vya majeshi ya Bosnia Serbia. Vikosi hivi vilidhibiti kila kilichokuwa kinaingia katika eneo hili la wakimbizi, kuanzia chakula, madawa na vitu vingine. Watu waliishi katika korido za majengo na baadhi walikaa hadi chini ya ngazi za majengo mengi ya kamji haka. Kila mahala palijaa wakimbizi kwenye mji huo, mashuleni, viwanja vya michezo na kadhalika. Maisha ya wakimbizi hawa Waislamu hayakuwahi kuwa rahisi. Vuta picha katika eneo ambalo hali ya hewa kufika hadi nyuzi joto -25. Kuna wakimbizi walikuwa wakilala nje. Mto pekee uliokuwa ndio chanzo kikuu cha maji ya watu ulichafuliwa kwa vinyesi na mafuta wakati mwingine. Baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya, Aprili 1993 Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio la 819 la kulitangaza eneo la Srebrenica kama eneo salama, kwa maana sasa wakimbizi wanaweza enda eneo hili na kuishi kwa salama na amani bila ya kuwa na hofu yoyote. Salama haikuwa salama. Siku chache baadaye, makubaliano ya kusitisha mapigano yalisainiwa katika eneo la Srebrenica. Ikaamuliwa majeshi yote yaondolewe na vikosi maalumu vya ulinzi vya Umoja wa Mataifa. Vikosi hivi vikaanza fanya doria katika kijiji hiki. Kisha pakatengenezwa eneo maalumu kati ya kijiji cha Tuzla na Srebrenica ili kutoa nafasi ya waliokuwa na majeraha makubwa na wagonjwa kuwa wanapelekwa kwa ajili ya matibabu. Baada ya vikosi vya kwanza vya Umoja wa Mataifa kufika katika eneo hili, ikawa kila baada ya miezi 6 panafanyika mabadilishano ya vikosi na kuja vipya. Idadi yao haikuzidi 600. Januari mwaka 1995 vikosi vya Wadachi vilifika pia katika eneo hili, na miezi miwili baada, rais na kamanda wa majeshi ya Bosnia Serbia alitoa Code Directive namba 7. Haya yalikuwa ni maelezo maalumu ya kuviamrisha vikosi vyake kutokomeza wanaume wote waliokuwa katika eneo la Srebrenica na Zepa.
Mnamo Julai 6 machafuko yalianza na taratibu vikosi vya usalama vya Umoja wa Mataifa vikaondoka katika eneo la Srebrenica vikidai kuzidiwa nguvu, na ilipofika Julai 11 mwaka 1995, Directive namba 7 ikafanywa kuwa mpango kamili, ambapo ilianza na operation walioipa codename Krivaja 95. Kupitia operesheni hii, majeshi ya Bosnia Serbia yaliingia katika kijiji cha Srebrenica pamoja na vijiji vya jirani na kuwachukua wanaume wote na kuwapeleka katika maeneo maalumu na kuwamwaga humo kisha kuwamiminia risasi. Zaidi ya Waislamu 8,000 waliuawa.